Yes, bana, mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo nitakumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa all the way from Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kumvaa bwana mkubwa Baba Levo, lakini pia kumshushia kichambo. Hii ni baada ya kuonekana kwamba Baba Levo bwana ana nidhamu ya uoga kwa bwana mkubwa Diamond. Hii ni baada ya siku ya jana bwana kusambaa kwa taarifa kwamba Diamond kama vile ametoa tishio, lakini pia ametoa onyo kali kwa wale wote ambao wamekuwa wakizusha taarifa kumhusu bwana mkubwa Mbosso Khan kwamba ameterminate mkataba sijui na bwana mkubwa Diamond, na Diamond alizungumza sio kwamba hatua kali za kisheria zitachukuliwa juu ya wale wote ambao wamekuwa wakizusha hizi taarifa. Na ikumbuke kwamba hizi taarifa bwana, mtu wa kwanza ambaye amezivujisha zaidi watu wengi kuamini kwamba Mbosso Khan ana mpango wa kuondoka Wasafi ni bwana mkubwa Baba Levo, kwa sababu yeye ndiye ambaye alizungumza kusema kwamba Mbosso Khan ametuma barua ya maombi kwa bwana mkubwa Diamond ya kuterminate mkataba, anahitaji kuwa msanii huru, na Diamond amekubali hilo ombi na yuko tayari Mbosso Khan aondoke hapo Wasafi. Na Baba Levo alizungumza kwa kusema kwamba hata mchaji pesa yoyote ile bwana mkubwa Mbosso Khan za kuondoka hapo Wasafi. Na Baba Levo alizungumza sio kwamba Mbosso Khan alishakuwa tayari endapo kama Diamond akitaka pesa yoyote ile ambayo ya kuvunja mkataba, Mbosso Khan alikuwa tayari ya kumlipa, kwa maana kwamba Mbosso Khan alikuwa tayari kwa vyovyote vile, lakini bwana mkubwa Diamond kama vile alimsamehe hizo pesa. Ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Baba Levo kama vile kuwasanua baadhi ya watu, kuonekana kwamba kama vile Diamond asionekane kwamba labda ana shida kuang'ang'ania pesa baadhi ya wasanii wake ambao atakapokuwa ameondoka ndio klabu yake, kwa sababu tuliona alifanya hivyo kwa bwana mkubwa Harmonize, alifanya hivyo pia kwa mzee mzima Rayvanny, Vanny Boy, wawili hawa tokea ameondoka Wasafi bwana alichajiwa pesa nyingi sana za kuvunja mkataba na mzee mzima Diamond. Kwa hiyo Baba Levo kama vile alimkingia kifua bwana mkubwa Diamond kwa hili kuonekana tu kwamba Mbosso Khan ataondoka free bila kulipa chochote. Ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Baba Levo kuwathibitisha watu na kutoboa siri pia kusema kwamba Diamond ana mpango kusaini wasanii zaidi ya 9. Na sio tu Baba Levo, hata bwana mkubwa Liza ambaye ni producer wa Wasafi naye pia alisha kuzungumza hicho kitu kwa kusema kwamba Diamond Platnumz yuko mbioni kusaini wasanii wengine. Kwa hiyo Mbosso Khan dhahiri kwamba milango iko wazi. Lakini ukiachana na bwana mkubwa Liza, hata mzee mzima hapa namzungumzia Babu Tale ambaye ni miongoni mwa manager bwana mkubwa Diamond, naye pia alisha kuzungumza hilo kwa kusema kwamba yuko mbioni kweli bwana mkubwa Mbosso Khan kuondoka hapo Wasafi. Sasa Diamond kile ambacho alikizungumza siku ya jana, angeanza kuwataki hao watu wake wa karibu, kwa sababu wao ndio ambao wamesambaza hizi taarifa, hawa wengine walizipokea na wao pia kuendelea kuzisambaza. Sasa kwa nini Diamond amezungumza? Kwa hiyo dhahiri shida kwamba watu walihisi kwamba huenda tu labda Diamond anatafuta trending, lakini pia huenda Diamond anatafuta kiki juu ambaye amekuwa akiendelea kutrend, kwa sababu ni kawaida bwana kwa Diamond bwana kutafuta trending ili aweze kupeleka mziki wake, kwa maana kwamba tumeona juzi ameachia nyimbo ambayo imekwenda viral sana kwa mtandao jamii yenye miondoko ya mnanda bwana, nitafanyaje, ni ngoma ambayo kiukweli imekuwa ikienda viral sana kama nilivyokuambia hapo siku ya jana bwana, ngoma yake ni kama siku ya tatu tu ameachia video tayari na viewers zaidi ya milioni 1.4, ndio hiki ambacho Diamond anakitaka. Kwa hiyo kila anapoachia nyimbo lazima atafuta trending kwenye mitandao ya kijamii ili aweze kuzungumziwa. Sasa siku ya jana bwana Baba Levo baada ya bwana mkubwa Diamond kutoa onyo kali kwa wale wote ambao wamekuwa wakizusha taarifa za uongo kuhusu Mbosso Khan kuondoka hapo Wasafi, Baba Levo bwana kama vile ametishika hivi kuona kwamba huenda labda ajira yake itaota nyasi hapo Wasafi kama ilivyokuwa kwa mzee mzima Juma Lokole, na ndipo hapo ambapo Baba Levo alipata wasaa kama vile kumuomba msamaha bwana mkubwa Diamond kwa kusema kwamba popote pale alizungumza kuhusiana na Mbosso Khan kuondoka WCB, basi wamsamehe, huenda tu ikawa labda ni tatizo la kimitandao, kwa sababu kuna watu ambao huwa wanapenda kuedit vitu ambavyo sio vya kweli. Kwa hiyo huenda tu ikawa labda kuna mtu alimuedit aweze kuzungumza hayo, lakini ukweli ni kwamba Mbosso Khan bado ni msanii wa Wasafi na mpaka pale ambapo Diamond atakapotoa tamko ndipo hapo ambapo tutasikiliza, bosi wangu Diamond, naomba unisamehe juu hiki ambacho kinaendelea, huenda tu watu wameamua kunichafua. Ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Baba Levo kuonesha namna gani ambavyo amekuwa akimhofia sana, kuonesha namna gani ambavyo amekuwa akimuogopa sana bwana mkubwa Diamond Platnumz. Na alishakuzungumza sio kwamba Diamond ndio sehemu ya maisha yake. Diamond akikasirika basi anaishi maisha magumu sana. Kwa hiyo yote yule ambaye atakayemzungumzia pia vibaya bwana mkubwa Diamond, yeye hataweza kumwacha salama. Ni kauli ambazo alishakuzungumza bwana mkubwa Baba Levo kuonesha namna gani ambavyo anamheshimu, lakini pia anamsujudia bwana mkubwa Diamond kwa sababu ndiye sehemu ya maisha yake, ndiye ambaye anamfanya aweze kuishi. Ni kauli ambayo alishakuzungumza mara kadhaa bwana mkubwa Baba Levo, kama alivyokuwa akizungumza bwana mkubwa Mwijaku kwa mzee Alikiba na Harmonize. Kwa hiyo yote yule ambaye atakayemzungumzia vibaya Alikiba na Harmonize, Mwijaku hataweza kumwacha salama, Lakini pia kwa upande wa Baba Levo, yote yule ambaye atakayemzungumzia vibaya bwana mkubwa Diamond, popote pale ambapo atakapomuona Diamond, kama vile aoneshe furaha, yeye ndiye ambaye anayemfanya bwana mkubwa Diamond awe na furaha. Ni jambo ambalo kiukweli limewashangaza sana baadhi ya watu kusema kwamba eti Baba Levo anamfanya Diamond aweze kupata furaha. Hivi kweli mwanaume unaweza kumfanya mwanaume mwenzio apate furaha kupitia wewe? Ndipo hapo ambapo baadhi ya mashabiki walizungumza kumhusu Baba Levo, wakasema kwamba huenda Baba Levo ni chakula bwana mkubwa Diamondplatnumz, kwa sababu hata kama ni uchawa bana, amepitiliza kumzungumzia vibaya Diamond, kama vile kumnyenyekea hivi, kama vile kumfanya Diamond Mungu wake. Sio vizuri bwana kumfanya binadamu mwenzio awe Mungu wako, tena ukiangalia umemzidi umri mbali kabisa. Ni jambo ambalo mashabiki kama vile wamekuwa wakilishangaa sana kwa bwana mkubwa Baba Levo. Sasa mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani naye pia amepata wasaa kuweza kulizungumzia hili swala ambalo Baba Levo amediriki kama vile kumtetemekea bwana mkubwa Diamond, kama vile kumuogopa kwa kusema kwamba amsamehe juu ya yale ambayo amekuwa akiyazungumza. Mange Kimambi amezungumza sio kwamba wewe ni mtu mzima hovyo, mtu mzima usiyekuwa na haya, mtu mzima ambaye una familia ambaye amekuwa akikuangalia, umeamua kumchagua mwanaume mwenzio kumfanya kama sehemu ya maisha yako, ni swala ambalo la kutia sana aibu. Hebu mamlaka husika ambayo imekuwa ikisimamia hayo bana, hebu ijaribu kulichunguza hili swala kwa undani, na haya masuala ya uchawa basi kama ikiwezekana wayafute, kwa sababu watu wamekuwa wakiwasujudia sana binadamu wenzao kama Mungu. Kwa sababu hata maandiko matakatifu yameandika kwamba usimsujudie binadamu mwenzio kama Mungu, lakini anayofanya Baba Levo ni kama vile kumsujudia bwana mkubwa Diamond, kama vile ni sehemu ya maisha yake, kama vile bila Diamond hawezi kuishi. Endapo kama Diamond akifa ataishi maisha gani? Anatia aibu kwenye familia yake, lakini pia anatia aibu kwa watu ambao wamekuwa wakimzunguka kwa kuamini kwamba labda haya ambayo amekuwa akiyafanya kama vile yamekuwa akimpatia umaarufu, amekuwa akijipatia kipato. Hata kama kweli unapata kipato, lakini kipato ambacho anakipata ni kipato cha kujidhalilisha. Baba Levo, hebu stuka bwana, kwa sababu unatia aibu mpaka unaboa. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi. Unafahamu tu hayo ni mambo ambayo mmekuwa mkiyatengeneza nyinyi wenyewe ili muweze kutafuta trending, muweze kujipatia kipato. Leo hii umeibuka mitandaoni kumwomba msamaha Diamond kwa mambo ambayo mnayafahamu ya kwamba mmeyatengeneza nyinyi wenyewe. Ukweli ni kwamba unayoyafanya inatia sana aibu Baba Levo. Embu jitahidi kuelimika bwana, kuwa na busara juu ya haya ambayo amekuwa akiyafanya, kwa sababu ni mambo ya kutia sana aibu, ni mambo ambayo ya kujidhalilisha. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi, kama vile kumchana makavu, lakini pia kumshusha kichambo bwana mkubwa Baba Levo, kuonyesha kwamba amekuwa akimsujudia sana bwana mkubwa Diamond, amekuwa akimnyenyekea mpaka anaboa. Ni jambo ambalo kilikuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini mpaka hivi sasa bana, Mbosso Khan bado ni msanii wa Wasafi. Kwa hiyo imeonyesha tu ni kwamba timu nzima ya Wasafi waliamua kuyatengeneza yale ili waweze kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, nini ambacho unaweza kukizungumza kuhusiana na hii kauli ambayo amezungumza Baba Levo, kama vile kumnyenyekea na kumsujudia bwana mkubwa Diamond, na unadhani kwamba hiki ambacho anakifanya Diamond kutengeneza mazingira kutafuta kiki ili muziki wake uende, unahisi kwamba kitamfanya Diamond aendelee kuwa msanii mkubwa siku zote, au unahisi kwamba ni ushamba tu ambao amekuwa akifanya bwana mkubwa Diamond kutafuta trending kwa mambo ambayo ya kipumbavu? Baada ya kudrop ya comment hapo chini kwenye comment section juu kama kusogezea, tutakutana video. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo vile karibu kwa trend hapa Bio Media, ambacho naomba tu ningetaka kusema nasi bana kwa kubonyeza neno kwa subscribe. This is the voice of Just Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update, maana Bio Media ni kitu chako bora kwa kupatia update zote kali za mastaa wanaopenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania.